Mwaka huu inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na wananchi wengi, Oktoba ya uchaguzi, kujua nani atapita, nani atabaki. Tumeona listi ya wagombea katika ubunge katika majimbo mbalimbali, madiwani, tumeona vyama vya siasa vikitangaza wagombea wa rais. Kwa upande wa CCM, John Pombe Magufuli siku ya leo amepitishwa na NEC kama mgombea wa urais kupitia CCM na msaidizi wake mgombea mwenza ni Mama Samia Suluhu. Kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tundu Lissu ameshachukua fomu bado hajarudisha. ACT Wazalendo kuna Bernard Membe, kuna upinzani mzito kwenye urais mpaka kwenye ubunge. Kwenye ubunge tumeona viongozi, watu maarufu, wanamuziki, wana mitindo, waigizaji walijitosa kugombea kupitishwa katika kura za maoni katika majimbo mbalimbali. Dar es Salaam alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alikuwa stori kubwa baada ya kukatwa katika jimbo la Kigamboni kutokana na ushawishi mkubwa ambao alikuwa nao na alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumeona Steve Nyerere alikwenda kugombea Iringa akakatwa, kina MC Pilipili Dodoma akakatwa. Tumeona Mwana FA hakushinda jimbo la Muheza lakini amepitishwa na kamati kuu ya CCM na atagombea ubunge kupitia jimbo la Muheza. Tumeona meneja wa wasanii Babu Tale kutoka WCB Wasafi amepitishwa kugombea ubunge jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, na leo alisindikizwa na wananchi kwa shangwe zito kwenda kurejesha fomu ya kuwania ubunge jimbo la Morogoro Kusini Mashariki leo Agosti 25, na umati mkubwa ulimpokea njiani, shangwe kubwa, na hiyo yote ni dalili nzuri kwamba anakubalika sana nyumbani kwao.